Mtu kama Abdelhak Benchikha wakati anakuja alitoa neno moja kuu ambalo mpaka sasa hivi nahisi au naliona linafanya kazi ya kusema kwamba sintaangalia jina la mtu. Kwako unaona ni advantage au disadvantage kwa hilo neno lake?
Hiyo ni advantage kwa sababu kocha anapokuja na kauli kama hiyo, kwa hiyo hata yule mwenye jina atajua kweli mimi hapa nina kazi ya kufanya, nina kitu cha zaidi kujiongezea bidii ili mradi nipate na niweze kuendelea kupata nafasi au niweze kuendelea kulinda nafasi yangu. Hata yule aliyekuwa amekata morali kwa mchezaji kwamba mimi sitocheza, akisikia kauli kama hiyo ataanza kujituma, anasema kweli, ngoja nijitume, nioneshe uwezo, niweze kupata nafasi ya kucheza katika timu.
Sawa sawa, kwa tafsiri hiyo ni advantage.
Advantage, yeah, good advantage.
Good advantage. Kwa kipindi hichi, maana kipindi cha nyuma kidogo kulitokea na mfungamano kidogo, watu mashabiki wanasema hatumtaki huyu, hatumtaki huyu. Kipindi hichi mambo yametulia,
Siku zote mashabiki kama nilivyosema, mashabiki wao mshahara wao matokeo mazuri. Yanapotokea matokeo mazuri huwezi ukasikia kelele, lakini yanapotokea matokeo mabaya lazima mashabiki sisi lazima tupige kelele, na ndiyo haki yetu, kwa sababu sisi hatuna tunachokipata katika timu zaidi ya furaha, na furaha ipatikani kama matokeo mabovu. Ili tupate furaha, timu iwe na matokeo mazuri, na hakuna matokeo mazuri mengine zaidi ya ushindi. Tunahitaji ushindi, hata kama sisi tunashinda, sisi mambo mengine haya hatuwezi kujua.
ili mkaujaze uwanja mshinde.
Tushinde. Huwezi kutuelewesha jambo tukakuelewa.
Sawa, kuna watu walikuwa wanasema kwamba Ahmed Ally ni mtu ambaye anapiga sana kazi, mambo yakiwa mabaya yakiwa mazuri, yeye anatumia sana nguvu. Hilo unalizungumziaje wewe kama shabiki? Ni kweli unaona kabisa vispika huwa havitulii kutokana na Ahmed Ally anatumia sana nguvu kurudisha timu irudi kwenye morali yake, kurudisha Simba irudi kwenye morali yake?
Ni kweli, ni kweli, na hiyo katika moja ya kazi zake, na ni kweli anaitendea haki kazi zake. Lazima anatumia nguvu, mbinu kubwa ili mradi kuturudisha katika hali ya umoja, ili mradi tuweze timu yetu kuweza kufika mbele. Lakini sasa yeye kama yeye haitoshi peke yake kurudisha timu katika, kwanza inatakiwa na performance ya wachezaji iwe mzuri ndio tuweze kwa nini. Yeye ataongea maneno, ukishaongea ni maneno, lakini maneno sio mchezo. Mchezo unatakiwa uje na wachezaji. Inabidi kwanza wachezaji warudishe morali ile ya kucheza na kujituma ili mradi tuweze kupata matokeo, ndipo Ahmed Ally kazi yake itafanyika vizuri, itaendelea kuwa na mtazamo mzuri kwa mashabiki.
Mtazamo wako kwa kocha mpya Abdelhak Benchikha ni upi? Bado mapema au unaona kabisa huyu atatufikisha katika nchi ya ahadi?
Kama viongozi, kwanza amekuja katika kipindi kizuri, kipindi cha usajili. Zile sehemu nahitaji zile sehemu za mapungufu, kama viongozi watamtafutia watu, watamchomekea, naamini tutafika sehemu nzuri. Tutafika sehemu nzuri.
Wakimwacha ye mwenyewe aamue kwenye benchi lake?
Ni kweli, na ni kweli kwa sababu anawaangalia wachezaji na vizuri zaidi katika hii mechi ya Mapinduzi ataenda kuangalia wachezaji, na tumeshasikia ametangaza kauli kwamba hatomruhusu mchezaji mmoja yeyote hata mmoja kwenda likizo. Atawaruhusu wale waliochaguliwa tu kwenda kwenye timu za taifa. Kwa hiyo wale waliobaki wote atabaki nao, atakuwa nao kule Zanzibar, atapata nafasi ya kuwaangalia mmoja baada ya mwingine, na atapata kuangalia zile nafasi ambazo zilikuwa zinavujisha, basi ataweza kuwashauri viongozi nafasi gani zinahitaji zizibwe.
Mtu kama Nasor Kapama naye pia yuko benchi, naye pia yuko pembeni kwa utovu wa nidhamu huo huo. Kwa upande wako wewe unaweza ukamuelezeaje Nasor Kapama?
Mimi namuelezea kwamba jina limekuwa kubwa baada ya kuja Simba pale, jina limekuwa kubwa na ameamua kujiachia. Unajua wachezaji wa Kitanzania wengi sana wanapokuja katika hizi timu kubwa, unajua hizi timu kubwa uzuri wake wewe, yani jina likisikika tu kwamba unakuja Simba au Yanga, tayari jina lishaanza kutapakaa kwenye vyombo vya habari. Kwa hiyo jina lako linakuwa kubwa. Wewe mwenyewe kama huna disiplini, basi tayari unajikuta hii tayari inakutoa kwenye mchezo, kwa sababu unapopita mitaani kila mtu anakuwa anakuzungumzia wewe, unazungumziwa wewe. Kwa hiyo na wewe ukilewa sifa, ukijiachia, basi tena unaweza kuwa unakuta kipaji chako kinapotea hivi hivi, hata kama utakuwa na kipaji gani. Tuna mifano ya wachezaji wengi hapa, kina Ajibu, kina nani, kina Ajibu wapo wengi, yani wamepotea, wakivuma mara mbili mara tatu wanakuwa wanapotea moja kwa moja. Hii yote kwa sababu hawaweki nidhamu katika mchezo. Sasa na huyu kukaa kwake benchi na ameshakuja kuonesha tatizo kama hili la nidhamu, naamini moja kwa moja kama hatojitambua haraka atatoka kwenye reli. Kama atakuwa mtu wa kujitambua haraka, basi ana nafasi ya kurudisha uwezo wake na kuendelea kucheza.
Mnalitaka kombe la Mapinduzi au mnakwenda tu kushiriki kwa kukamilisha ratiba?
Yale ni mashindano, na mashindano yote unaposhindana lazima kile unachoshindania lazima uwe una mahitaji nacho. Uwezo ukasema mimi naenda kushindana lakini sina mahitaji nacho, hiyo itakuwa kama tunachekesha. Sisi tunalihitaji, itokee tu kulikosa.
Itokee tu kulikosa. Mchezo uliopita na KMC, semaji alinukuliwa akisema kuwa kwa mchezo huu kama tutaendelea kucheza hivi kombe tulisahau. Upande wako wewe unaizungumziaje?
Ni kweli. Ni kweli kama tutaendelea kucheza vile kama nilivyorudia kusema, nilivyoanza kusema mara ya kwanza kwa wachezaji wetu ile mechi walicheza kwa kuidharau. Na kweli kama utakuwa unacheza kila mechi kwa kuidharau, basi lazima uweze ukafikia malengo. Ili ufikie malengo, kila mechi iwe kama fainali. Kila mechi ucheze kwa kujitoa, ucheze kama fainali. Usidharau mechi hata moja. Hata kama unacheza na timu inashuka daraja, lakini tu kwa vile siku ile unacheza nayo inabidi ujitoe.
Inabidi ujitoe.
Inabidi ujitoe, ujitume, ucheze kwa nguvu zote kama unacheza na Al Ahly ili upate malengo.
Ile ya tarehe 5 mlikuwa mlidharau mpinzani wenu au ilikuwa ni mechi siku ilikataa?
Hii na KMC
Tarehe 5, tarehe 5.
Tarehe 5 na Yanga. Ile mechi hatukuidharau, ile kocha wetu alizidiwa mbinu, tulizidiwa mbinu na kocha wetu alikuwa na huruka, kila mechi anakuja na mbinu hiyo hiyo. Haijulikana anacheza na KMC, haijulikana anacheza na timu gani. Yeye kila mechi anaingia mbinu yake hiyo hiyo. Kwa hiyo kocha wa wapinzani wetu alikuwa mechi kama tatu za mwisho alikuwa anapita anatusoma mbinu zetu, na kweli katika mechi hizo zote kila anayokuja anakuta vile vile alivyokuja juzi ndo mbinu ndo zile zile. Akaona kumbe hawa njia yao ndo hii, akatuwekea mitego katika njia zile, akatushika, akatuzalilisha kama tulivyozalilika.
Bwana shabiki wa Simba Sport Club amezungumza kama alivyozungumza, amezungumza mechi zilizopita zilizokuwepo na zinazoendelea kutokea kwa upande wa Simba Sport Club, na tarehe 1 kama sio 2 pia wanakiputa na pamoja na kule Zanzibar, nadhani wanakiputa huko na wanafungua kama itakavyokuwa. Mimi naitwa Heri Mpinga Shari kutokea MTV kubwa kabisa Mashwishwi. Bwana, usisahau kulike, kushare, kusubscribe pia kucomment channel yako kubwa kabisa ya hapo ulipo. Chao.